Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na kama ambavyo watu wengi wameniomba kwamba niwe nawaonesha design au style mbalimbali za mabanda na usanifu wake pamoja na vipimo. Naona watu wanataka kupata vipimo ili waweze kuambia mafundi au wakati mwingine mfugaji mwenyewe ni fundi aweze kujenga au kufuga. Kwa hiyo mbele yetu naona banda zuri ambalo limejengwa kwa ajili ya ufugaji wa kuku wa mayai au layers kama wengi tunavyopenda kuita. Na hili banda ukiangalia kwa mbali utaona kwamba lina paa la kawaida ambalo ni muhimu, lakini lina sehemu hii ya chini au katikati ambayo tungeweza kuita ukuta, ambapo kuna hivyo vibati vidogo au wenzetu wanapenda kuita canopy. Kwa hiyo hizi canopy kazi yake kubwa ni kuzuia mwanga wa jua usipenye moja kwa moja kuingia kwenye banda, hasa nyakati za mchana, na kwa sababu tupo pwani au Dar es Salaam ambapo kwa kawaida tunakuwa na joto na jua kwa wingi, hasa kipindi cha jua kali. Kwa hiyo lazima hizi ziwepo. Hili banda letu ni kama nilivyosema, watu wanataka kujua vipimo, nimeshapima upana na urefu. Kwa hiyo urefu ni mita 50 na upana ni mita 10. Kwa hiyo ukichukua mita 10 na mita 50 unapata 500, lakini ambazo zinatumika kwa ufugaji ni mita 140 za urefu. Kwa hiyo ukichukua 40 mara 10 unapata mita za mraba 400. Kwa hiyo hizi mita za mraba 400 unaweza kufuga kiwango cha kuku tofauti tofauti kulingana na unafuga katika mfumo upi, kwa maana unawaweka chini kuku wako au system inayoitwa deep litter, au unawaweka kwenye mabanda maalum ambayo yanaitwa cages au vikasha. Kwa hizi cages ziko na design nazo tofauti na uwezo au capacity tofauti. Kwa hiyo kwa mabanda au cage au vikasha vilivyomo humu ndani na ukubwa wa hizi square mita 400 unaweza kufuga kuku mpaka 4,500. Kama nilivyosema, inategemeana na aina ya vikasha na unafuga katika mfumo upi. Lakini kitu cha kuzingatia kwenye hili banda kwa mafundi sasa, na kama unataka kumuonesha fundi mwenzetu ameweka hii nguzo ya chuma ambayo ameweka kwenye pembe zote nne za banda, lakini pia kwa upande wa urefu kila baada ya futi 15 ameweka hii nguzo ya chuma kwa ajili ya kusaidia uimara au uthabiti wa hili banda. Na kutoka dirisha moja mpaka dirisha jingine kwa vipimo vya kadirio ameweka takribani futi 7.3, futi 7.3 kutoka dirisha moja mpaka dirisha jingine. Na ujenzi kwa mafundi pia mtaungana nami kwamba itategemeana na ardhi iliyopo, aina ya malighafi unazotumia kujenga. Lakini kama hapa mwenzetu ametumia matofali na kulingana na ardhi yake ameweka msingi unaoonekana kwa hapa juu wa takribani sentimita 107 na futi 3.12345 6, futi 3.6 au takriban sentimita 107 kutoka hapa ambapo ardhi au usawa wa ardhi yake inaishia. Kwa hiyo huku nje mfumo wa banda hili ni kwamba una sehemu za kuweka vikasha au cages tatu, na kila sehemu ina eneo lake la kutolea samadi. Na kwa vipimo ni sentimita 47 kwa hili eneo la ndani la mfereji au futi 1 na point na nukta 1 2 3 4 5 6. Huo ndio upana wa mfereji. Kwa hiyo kuna mfereji wa kwanza, wa pili na watatu ambayo yote inaungana kutengeneza mfereji mmoja. Lakini cha kuzingatia ni kwamba hapa kunakuwa na mwinuko ambao huku ni kama mlima, huku ni kama mteremko, ili samadi iweze kushuka. Na pale ni vivyo hivyo na kule. Na hii yote kutoka pale kuja hivi yote inashuka chini, inakuwa na kama mteremko, ili kuwezesha samadi inaposukumwa kutoka nje iweze kuelekea kule kabisa mbali ambapo samadi yetu inahifadhiwa. Kwa hiyo kule unaweza kurutubisha au kuivisha samadi yako Kwa matumizi mbalimbali. Unaweza kupeleka shambani moja kwa moja au unaweza kujenga mtambo wa kuchakata hii samadi iweze kutengeneza gas kama tunayotumia kwenye ng'ombe, ile biogas kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kupata nishati. Watu wengi wanajua kwamba unaweza kujenga biogas kwa kutumia samadi ya ng'ombe peke yake, lakini ipo mitambo inayoweza kuchakata pia samadi ya kuku. Kwa hiyo kwa kuku wengi kama hawa unaweza kutengeneza mtambo wa biogas. Kumbuka ukiwa na biogas utapata nishati ambayo itakusaidia kupunguza gharama za umeme, nishati ambayo ni safi na itapatikana kwa urahisi. Lakini baada ya biogas ile samadi inayobaki ile unaipeleka shambani, inakuwa imeshaiva, unaikausha tu unapeleka shambani. Kwa hiyo utapata mbolea ya kuzalisha mazao mbalimbali ikiwemo na majani, kwa mfano kama unafuga ng'ombe na mifugo mingine. Sasa tuingie ndani tuangalie ujenzi au usanifu wa ndani. Hapa kutoka kwa ndani kuna tofali, kuna kozi moja tu kwa hizi tofali za block kwa walio maeneo ya Dar es Salaam na Pwani, ambayo inakuwa ndo kama wenzetu wengine wanapenda kuita kozi. Kwa hiyo kutoka kwenye msingi kuna kozi moja tu, alafu inapata hii hapa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 54 kupata hii canopy ya kwanza, na urefu wa hii hapa ni sentimita 124 hii hapo, na urefu wa hii hapa pia ngoja tupime mara moja. Oops, ni sentimita 150. Kwa hiyo hii ni vipimo vya hii canopy ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia canopy ya kwanza, kuna canopy ya juu ambayo yenyewe kidogo ni ndogo kushinda hii kidogo, lakini unaweza kuweka canopy moja kutegemeana na banda. Lakini kikubwa pia ni umbali au urefu wa kutoka hapo ilipoanzia, tuseme hii tuite ni ukuta, mpaka pale ambapo kunakuwa na usawa wa miamba au makenchi yanayotengeneza paa. Hapa tulipima ni futi 13 na pia ni futi 13 kutoka pale ilipoishia canopy ile kwenda kule juu kwenye paa. Na kama ukiangalia paa letu pale limezibwa na mabati. Hii inasaidia kuzuia mvua wakati wa mvua, inasaidia pia kuzuia mwanga wa jua usipenye na kuingia moja kwa moja kwenye banda letu. Kwa hiyo hii pia itategemeana na eneo ulipo na jiografia ya eneo lako ilivyo. Ukija upande huu utaona kwamba tuna mlango ambao ni sentimita 90 upana wake. Na huu una kisehemu kidogo chenye ukuta wa kawaida kwa ajili ya kuzuia kuimarisha huu mlango wetu. Lakini sehemu ya kuingilia ina ngazi kama unavyoiona ambayo ni mteremko wa moja kwa moja au slope kwa ajili ya kusaidia mfano unapoingiza malighafi humu ndani ya banda unaweza ukatumia kitu kama toroli, kwa hiyo itakuwa rahisi kuingia. Lakini hata kama una mhudumu au mtu anayekuja kutembelea na changamoto ya ulemavu anatumia wheelchair, anaweza pia kusafiri au kuingia kwenye banda. Ukiangalia kuku wetu hapa kama unavyowaona wanapendeza. Kwa hiyo kwa vipimo kutoka ili kama tuite handaki ambapo samadi inahifadhiwa ni sentimita 158 na au futi 5.2. Huo ni upana wa hili kama tuite handaki, na kutoka kwenye ukuta mpaka hapa handaki linapoanzia ni sentimita 107 au takriban futi 3 na nukta 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo huo ndio umbali na umbali wa hapa na hapa na hapa pia unafanana, hata huu upana wa haya tuite mahandaki unafanana pia. Kwa hiyo ukiangalia hapa haya makasha yetu au cages nyingi ambazo nimezikuta na ninazoziona ni zina ngazi tatu, yani unakuwa na moja, mbili, tatu, lakini hii ina ngazi nne. Kwa hiyo kuna moja, mbili, tatu, nne. Kama nilivyosema, idadi ya kuku wangapi unaweza kufuga inategemeana na design au muundo wa makasha yako. Kwa hawa wanawekwa wawili wawili, na kutoka cage moja ambayo ni kama kutoka hapo mpaka hapa kunakuwa na kuku 10 kwa kila safu, kwa maana hapa wanakaa kuku Ziko 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo kikao wawili wawili wanakuwa 10. Kwa hiyo 10 mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Kwa hiyo kuku 40 na upande wa pili kuku 40, kwa hiyo wanakuwa 80 jumla. Kwa hiyo mabanda au makasha haya ukipima kutoka kwenye mguu, unapoanzia mguu mmoja upande wa pili na unapoishia mguu mmoja upande huu ni sentimita 210, ambayo ni karibu, imebakia kidogo iwe futi 7, imebaki nukta 2. Kwa hiyo ni futi 6 na nukta 8 ndio upana. Kwa hiyo kama unataka keji za mtindo huu zenye safu 4 uangalie huo upana, itakuwa ni sawa kabisa kwa vipimo hivi. Vinginevyo vipimo vya msingi vingine kama unavyoona na kama nilivyosema, kwenye upande wa ukuta kama huu mwenzetu kulingana na mazingira yake ameweka waya mgumu nje ambao sehemu nyingine wanapenda kuita sengenge, lakini kwa ndani kuna wavu mdogo namna hii, na huu umekaa takribani sentimita 177 kutoka hapa mpaka hapa, na kule juu kuna wavu huu mdogo peke yake. Huku ni mgumu ili kuzuia adui au chochote kinachoweza kuwadhuru kuku. Mfano hata mbwa hawezi kupenya hapa, na kwa mfano mbwa sio rahisi akaruka kule juu. Kwa hiyo hivi ndivyo mwenzetu alivyofanya. Vingine ukiangalia kwa upande wa juu ameweka miamba ya kawaida na bati ni bati nzuri kabisa. Banda hili kwa mfano ukiacha ufugaji unaweza kulibadilisha likawa ni nyumba ya kuishi tu ya kawaida. Na ametumia mbao hizi ambazo ni mbao za 2x4, mbao za 2x4 kutoka hapa mpaka kule, na hapa ni mbao hizo hizo, na kwa nje ni mbao hiyo hiyo ambayo amepiga inayoshikilia hapa. Kwa hiyo kwa upande wa ujenzi na malighafi ni kama hivyo, na vipimo vyake ni hivyo ambavyo nimewaonesha. Kwa hiyo hivi ni vipimo vya mfano kutokana na hili banda. Lakini kama nilivyosema inategemeana na eneo ulipo, malighafi utakazotumia, jinsi wewe unavyotaka banda lako liwe, lakini vitu vya msingi vya kuzingatia ni hivyo ambavyo nimewaeleza. Na kuku wetu kama unavyowaona hapa wanaendelea vizuri na wanataga mayai ambavyo kama unayaona. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kutazama. Kama umejifunza kitu kipya ama hii video imekusaidia na unatamani msaidie mtu mwingine, basi hakikisha una subscribe, una share hii video na una like pia. Lakini pia kama haujaelewa ama una swali na chochote kile, usisite kuniandikia kwenye sehemu ya comments. Kama unataka masomo zaidi au kujifunza zaidi mbinu bora za ufugaji, karibu pia, tutaendelea kujifunza. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki.